Kana tiguo andu aitu tutigweterera ringi andu mangi makue. Undu ucio ungi, Your Excellency, ningetaka kusema ni kwamba sisi tunakushika mkono. Kitabu cha Kutoka 17 kinaongea juu ya Musa wakati alikuwa anaongoza wana Israeli. Wakati mikono yake ilikuwa inakosa nguvu, Aaron na Hur walikuwa wanamshika, na ndio wana Israeli na Joshua akaweza kushinda vita. Kwa sababu Musa ndo alikuwa na upako, ndo alikuwa na mafuta. Mafuta uko nayo siku ya leo, kwa sababu kuna wale watapigana kwa vita na kuna wale viongozi. Sisi kazi yetu ni kukushikilia na nikuhakikishie siku ya leo, ukijipata kwa giza, uone kiwiliwili, kivuli nyuma, hujui ni nani, ujue atakuwa mlango. Mimi nitakushikilia mpaka mwisho. Na ngerekerie Your Excellency ni ati njokerie ngatho Pastor Dorcas, God Dorcas mutumia waku ni undu wa program ino enayo. Na Your Excellency, korono tugie rehabilitation center Kirinyaga, aria matakuite tumatware bau mathondekwo, ucoke tuthondeke thoko tu nawe ni chairman wa agriculture ni undu wa miciri, ni undu wa nyanya, tumatware kundu kuu andu aitu, andu a maitu no magire, Your Excellency. Koguo ndingiuria tuthondeke maundu mothe magire, na nĩ njũĩ maundu nĩ mekwagira. Na tondu kuma na senator uma guku ngwiciria na ndene kwati senator, na tondu ni ndikwaria makiria ba Your Excellency, ningwenda kwira andu ma Ngai ni mwendete mheshimiwa Gacoki ugira mundu ni atuagwo ritwa rigatuika we ninjitagwo Murango, Murango no egi Kirinyaga ama mzee wa Boma. Asanteni sana. Naita Mheshimiwa Mundigi dakika moja tu tafadhali.
Watu wa Kirinyaga, hamjambo. Mimi ni senator wa Embu County, naitwa Alexander Munyi Mundigi. Yangu ni kidogo tu, our deputy president. Huwezi pigana na mambo ya agriculture na tukuachie pia mambo ya pombe. Katika Mount Kenya tuko kaunti 10, na hizo kaunti mambo ya pombe, mambo ya dawa ya kulevya na mambo ya bangi. Nataka niseme kutoka leo, gavana wote 10 na deputy juu ya revenue collection mng'ang'ane. Kutoka leo hakuna mahali umepeana barua hiyo mambo yote juu ya revenue collection. Ni heri mkote pesa kidogo, mkanzo barua zote, ndio economy yetu, njia hao watu wameondoka, ndio tuweze kukaa vizuri. Kwa hivyo governors wote kwa mlima na deputy muangalie mambo ya kupeana barua, ndio watu wetu wasiweze kukuwa na hizo vitu zote. Asante, ni mimi rafiki wenu wa karibu, Senator wa Embu. Asante, mbarikiwe sana.
Na kwa mengi na machache, kwa shangwe na nderemo tumkaribishe gavana wa Kirinyaga Mustahiki Anne Mumbi Waiguru amuongeleshe. Asanteni sana.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Mama Dorcas Rigathi, senior leaders from the executive, leaders from Kirinyaga County, all the leaders who have come from various counties, elected and the executive, the clergy, Naikari Akangai, Mutithi na Mwea, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tugeithanie na njara tugaga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona twĩna ruo tugaga Ngai no mwega. Nĩguo kana tiguo? Mimi ningeanza kwanza kusema pole sana sana kwa watu wa Kangai, watu wa Mutithi, watu wa Mwea, watu wa Kirinyaga. On behalf Of myself, familia yangu na pia serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Leo mimi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nina uchungu sana kama gavana wa Kirinyaga, kwa sababu kama unavyojua, mimi hii pombe nimejaribu kung'ang'ana na hawa watu. Your Excellency, umesikia huyu mtu ambaye aliuza hii pombe, nimempeleka kotini mimi kama county Kirinyaga government, mimi ndo nimempeleka kotini mara 16. Nikimpeleka anatoka na fine ya 2,000, 3,000. Hatukuchoka. Tukampeleka ya pili, anatoka na fine. Tumepeleka mara 3, 4, 5, 6 mpaka 16 na hatuchoki. Your Excellency, sio yeye peke yake, kuko watu wengi sana ambao sisi tumeshika na tukapeleka kotini, lakini kama vivyo umesikia, tukiwapeleka iwe ni koti ya Kerugoya, iwe ni koti ya Baricho, wao huwa wanatoka na faini ya pesa kidogo. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuliomba, tulikuwa kule Nyeri, nikakwambia tuko na shida, kama koti zinaweza ongeleshwa, kukuwe na minimum fine ambayo inalingana na offense ile hawa watu wanafanya. Tukiuliza kama leo huyu mwenye aliuza hii pombe, tũngĩũrio mũthĩ andũ aya makuĩte 17 nĩ faini ya mbeca cigana atĩ angĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩtio atĩ nĩguo aume, ona nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akiuma na fine. Mimi naomba sheria iwe inazingatiwa vilivyo. Huku Kirinyaga, Your Excellency, nikiwa hapa nimeuliza maswali kwa sababu nilikuwa nasikiza wenzangu wakiongea, na wale ambao wameongea kuna maneno wametaja, na tutaki tuwe tunaangalia mtu mwingine tunamuonesha kidole na sisi hatujajiangalia. Kwa hivyo chochote ambacho kimesemwa hapa, pia nilikuwa nauliza katikati ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Huku naibu wa rais, baa zile ambazo ziko kaunti ni mingi kushinda shule na makanisa. Ni ukweli ama sio ukweli? Huku Mwea East tuko na bars 330. Mwea West tuko na bars 400. Zote ukilinganisha ni bar 734. Lakini ukilinganisha na shule, shule ni 350 na 70, 370. Unaona namba za bar ni mara mbili ya shule kwa constituency moja. Na shida yetu ni hiyo hiyo, ukienda Central, ukienda Ndia, ukienda Gichugu, shida ni ile ile. Your Excellency, mimi jambo la kwanza nataka kusema hapa, kwa sababu mimi hawa tumepeleka kotini hawana hata license. Tukiwanyang'anya license, wanaenda kotini, wana operate without a license. This particular person did not have a license, kwa sababu nilikuwa nimekataa kuwapatia license, lakini bado wana operate kwa sababu wako na court order. Mimi, Your Excellency, mtanikubalisha kwa sababu kuna mahali mtu anafika Anasema shega na nisheka atia. Mimi mtanikubalisha tafadhali, na naomba mnipe ile protection. Mimi leo nataka kusema hivi, baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Close. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo baa zote zifungwe. Halafu tuanze process tena ya kuanzisha verification. Kama iko mtu yeyote ambaye ako na historia ya kuwa amepelekwa kotini kwa kukosa kulipa license ama kuuza pombe haramu, kama uko na historia hautapata license Kirinyaga County to operate. Togeshegana nishekatea. Hatutakuwa tunakaa chini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga. Mimi sitasimamia hapo, Your Excellency, kwa sababu najua wewe utafanya kazi ya upande wako, na upande wako wa polisi kuna ma OCS tuko na shida na wao wametajwa. Mimi wacha nikuambie upande wangu, nataka kutangaza leo kwa maafisa ambao wanafanya kazi kwa serikali ya county government ya Kirinyaga, na naongea nikiangalia nyuma kwa sababu najua wako nyuma yangu. Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu 11 ambao wako kiasi ya directors na below, wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga. From today, if you own a bar, you will not come to work for Kirinyaga County Government. And I'll tell you why. Kwa sababu hii kazi ya unasikia watu wanaoperate bila license kwa sababu wanashirikiana na wenzao. Wao wote wako kwa association moja ya wale ambao wanafanya biashara ya bar. Kwa hivyo tutashinda hapa tukiongea kutoka asubuhi mpaka jioni. You have a choice. And your choice is simple. I have your names and we know which bars you run. You will not apply for a license from Kirinyaga County to operate a bar while you're working in Kirinyaga County government to try and enforce the regulation for bar owners. Hiyo tumekataa. Tugeshegana neshekatea. Shegana neshekatea. Tafadhali, ukitaka kufanya biashara ya kando, unaweza kuweka soko ya nyanya, unaweza uza butchery ya nyama, unaweza weka soko ingine ya avocado, si ndio? Lakini tukisema ati sasa nitawawacha muwe mnakuwa na baa, hata nikisema nini kwa ofisini takuwa najiongelesha, kwa sababu nyinyi wenyewe mtakuwa mnasukuma hiyo biashara, kwa sababu you are conflicted. Kuna ile kitu tunasema conflict of interest. Your Excellency, umesikia ma OCS wametajwa. Kuna wale wako hapa Mwea, nitakupatia majina, ambao wanajulikana na wananchi, ambao wanachukua pesa na hongo na ndio wana protect hawa watu. Your Excellency, mimi nataka kutaja watu wengine wamenisumbua sana kwa sababu ya hii pombe. Nitaje ama nisitaje? Nitaje nisitaje? Kuna watu huku Kirinyaga wamejiweka juu ya sheria, juu ya serikali, juu ya watu wote, wanaitwa Bar Owners Association. Na hao watu tunawajua, wako kati yetu. Hao ndio wako na kamiti Ambao wanachangia pesa. Tukishika mtu mmoja tufunge baa yake, hao wote wanashikana wanaenda kotini kwa sababu wako na kiti. Hao watu hata hawalipi license, hawalipi taxes, they are above the law. Mimi nataka kuwaambia kwa sababu mimi nadhani nimepewa ruhusa na watu wa Kirinyaga. Ni moja kitekreti hadi wa Kirinyaga. Mumenikubalisha kwa sababu hatuwezi kuwa tunakuja mazishi. And I hope and pray that your consciences are pricked. Mahali wamekaa, kwa sababu tumebishana na wao siku mingi sana kuhusu hii pombe. Na hope kwa sababu nilikuwa nawaangalia nione kama wamekuja hapa. Hii picha ya hawa ambao wametuacha iwafikie, wasikie uchungu, conscience yao iwe imeguzwa, kwa sababu huyo ni mtu ambaye ni mama ya mtu, ni mtoto wa mtu, ni baba ya mtu, lakini sisi tumejiweka mbele zaidi ya wananchi ambao sisi wenyewe tunatakiwa kuwa tunahudumia. Mimi nataka kuwaomba hao watu wa Bar Owners Association, I hope you finally see the sense of all the discussions I've had with you about the issue of alcohol in Kirinyaga County. We cannot sit down and decide that our greed is more important than the lives of Kirinyaga people. And so kwa hiyo association, kwa sababu hata sio registered, na hao wenye wanaongoza ambao wanaweka mabar owners pamoja, mkubwa wao hata yeye mwenyewe hana baa, lakini yeye ndio anasaidia wale ambao wako na baa. Tafadhalini. I know I've been threatened before. Iko walikuwa wamesema hata sitarudi, sitachaguliwa, walinidi campaign upande wa Mwea, lakini Mungu yuko, si ndio? Na andũ a Kirinyaga nĩ makũngitĩra. Mimi nawaomba mfuate sheria vile tumesema. We deregister all of them and start the process of vetting afresh. Ndio hii maneno isikaendelee. Ya mwisho, hii pombe, kuna pombe hiyo ya jerrycan, lakini kuna pombe ingine inakuja na chupa, Your Excellency, na iko na brand, lakini ni fake. Wanaita brand kama zile zimetengenezwa na hizi kampuni ambazo zinajulikana, na wanatafuta, wamepewa mpaka fake stamps za KRA, ndio wakionyesha watu wetu, hata wetu wakijua ni fake stamp, wanajifanya hawajui ni fake, na wanajua ni fake kwa sababu wanajua mahali ambapo zinatengenezewa na kuwekwa kwa chupa na zinawekwa mpaka lebo na KEBS na KRA stamp. Your Excellency, hapo nikushukuru kwa kubadilisha hawa viongozi wa county administration. Hapo wako na kazi ya kufanya, na mimi kama county government tutashirikiana na wao ili tulete discipline and order. Let Kirinyaga be the county that will show an example to all the other counties in Kenya, not just in Mount Kenya, but in Kenya on this issue of alcohol. Let it never be again that tutakuja kwa mazishi tuweke coffins mbele yetu kwa sababu of our laxity or greed of a few people. Hiyo tumesema hatutakubali. Ya mwisho, sisi tumefungua toll free number ambayo tunataka kutumia Wakirinyaga wote, ambao tunasema ni campaign Fuchua Pombe Haramu, na hiyo namba tumeweka ni toll free, ukipiga hauna malipo yoyote, ni 0800 721 812, 0800 721 812. Ukiona pombe haramu mahali, piga hiyo simu, report. Sisi tutashirikiana na polisi na enforcement officers tuende pale immediately. It will be a crackdown 24 hours until tukue tumemaliza hii mambo ya pombe haramu Kirinyaga County. Tumekubaliana? Mtafichua pombe. Nikimalizia, Your Excellency, kuna maneno wenzangu wameongea hapa, nataka kumaliza. Sitaki kuongea maneno ya Kirinyaga sana, kwa sababu huku Kirinyaga tunaendelea kufanya kazi.
Hiyo maneno ya Njegas Health Center umesikia, tumeshatengeneza, tumemaliza, na hivi karibuni tutakuja kufungua Njegas Health Center. Mheshimiwa Wakangai ameomba social hall. Mheshimiwa, tafadhali, mimi nataka kukuomba, hiyo ni kitu kidogo sana ya kuomba Deputy President, kwa sababu Deputy President nataka tumuombe maneno makubwa. Hiyo social hall, wacha mimi nikusaidie wewe kuletea watu wa Kangai social hall. Kwa hii budget ambayo tutakuwa tunaweka ya revised budget ya hii mwaka, tutaweka hiyo pesa ndio watu wa Kangai wapate social hall yao itoke kutoka kwa county government, tukiwa tunashirikiana na wewe. Hiyo ya barabara nimekubali. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hiyo ni yako. Wewe ndio utawezana na hiyo. Ikifika pesa zikifika 500 million zikielekea mpaka huko bilioni, hiyo barabara ambayo wameomba kutoka Gatuto kukuja mpaka Kangai, wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais utatusaidia. Nikushukuru kwa sababu ya tuliomba Mheshimiwa Rais maneno ya Mwea Rice Mills ambayo ilikuwa inafanya privatization, nikamuomba na nikasema hiyo factory kama serikali haitaki kuwa na shares, hizo shares za MRM zipewe wakulima wa mchele wa Kirinyaga, na Mheshimiwa Rais alikubali. Andũ a Kirinyaga, Mheshimiwa Rais nĩekire wega, alikubali, na kwa hivyo tunangojea makaratasi ikuje ndio kuwe na njia ya kuwa hiyo MRM itakuwa ya farmers. Nitangaze ya kwamba nikimalizia, tumetoa basari na basari iko tayari. Kirinyaga mwaka huu county government imetoa basari 148 million shillings, na kila ward itakuwa ikipata basari yao. Kwa hivyo kama mmesikia matangazo, mtaenda kwa ofisi ya ward MCA, atawapatia forms mjaze na kila mtu apate basari. Nĩtwaiguithania andũ a Kirinyaga gũkũ Mwea, nĩ mũraigua ta thirikari ya kaunti ĩraruta wĩra? Wĩra nĩ ũraria kana ndũraria? Wĩra nĩ ũraria? Tutaendelea kushirikiana kwa sababu ya kazi. Nikimalizia hapo niseme asanteni sana, Mungu awabariki na poleni tena watu wa Kangai kwa jambo hili ambalo limetupata kama watu wa Kirinyaga. Asanteni sana. Sasa ningependa kumwalika dada zangu wawili waje wawasalimie ambao wametoka katika serikali ya executive. Tuko na dada yetu Secretary to the Cabinet, Waziri Mercy Wanjau, tafadhali kuja usalamie wananchi na ninyi ambao kama mjui, dada yetu Mercy ni wa kutoka Ndia constituency, kwa hivyo ni wa Kirinyaga County. Karibu Mercy, makofi tafadhali.
Thank you. Andũ a Kirinyaga mũrĩega? Mũrĩega? God is good and all the time. Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, Pastor Dorcas, spouse of the Deputy President, leaders from the executive, the county, friends, and the community here. Today is a very sad day. Na tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kũnyitanĩra hamwe tondũ ũndũ ũrĩa ũrekĩkire nĩ ũndũ wa tha. No nĩ ngenete ngoro-inĩ ũmũthĩ tondũ maũndũ marĩa njiguĩte ũmũthĩ, njiguĩte that kaũndũ gaka nĩ rita rĩa mũico. Nĩ mwaigua ũguo inyuĩ? Niĩ nĩguo ndaigua. Na nĩ ndaigua rĩrĩa gwatuĩka borithi ciĩtwo mwagambagamba. No niĩ ndamenya tondũ nĩ nyonaga wĩra ũrĩa ũrutagwo by His Excellency the President, the Deputy President and the leaders, kaũndũ gaka reke twĩtĩkanĩrie ũmũthĩ atĩ kaũndũ gaka nĩ ka mũico.
Nĩgetha tũkage haha kwarĩrĩria maũndũ ma gĩkeno, maũndũ ma gũkũra, maũndũ ma kwĩyaka, tondũ tũrĩ andũ a Kirinyaga na tũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũthiĩte mbere mũno. No reke ũmũthĩ ũkorwo mũthenya wa kũrehe rambirambi citũ na kuga nĩ tuonete ũhoro ũyũ na tũkaũnyita, tondũ nĩ ũhoro wa tha, no nĩ tũĩ that ahead there are greater things ahead. My condolences to the families that are affected, the mourners in this community, poleni sana. Thank you muno.
Sasa ningependa kuita dada yetu PS Mary Muthoni ambaye ndio mkurugenzi kule Wizara ya Afya, Ministry of Health in the National Government, na pia yeye ni dada yetu kutoka Kirinyaga, ametoka upande wa Njukini kule Gichugu. Mkaribisheni dada yetu.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Her Excellency, Mama Mrs. Rigathi Gachagua, na aikari ma Kirinyaga, mũrĩega, ngethia iria. Your Excellency, mimi niko na mambo mawili peke yake. Nilipopata hii kazi ya PS, nilipewa PS wa Correctional Services. Your Excellency, ukienda jela zetu leo, wale watoto wetu wako jela ni wengi sana, na wako jela kwa sababu ya pombe. 35 years and below, hao ndio watoto wako jela. Tafadhali watu wa Kirinyaga, tuachane na pombe. Tukienda mambo ya health, andũ ma Kirinyaga, hii pombe inatuumiza kansa, hii pombe inatuumiza mambo ya respiratory diseases, hii pombe inatuumiza sana. Mimi ningewasihi tafadhali tuachane na pombe. Hata hao watu wakipewa license fake na wakuja wafungue hapo kwetu, tuache kukunywa pombe. Asanteni sana na my condolences. Thank you.
Kwa heshima kuu, wacha nipatie dada yangu Purity Ngirici dakika moja tu awasalimie.
Watu wa Kandongu, Mutithi, Kirinyaga at large, His Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the First Lady, Madam Second Lady, Madam Dorcas, Pastor Dorcas, all protocols observed. Andũ mitũ mũmega, mũmega, Ngai nĩ mwega na bĩndĩ cionde. Reke Ngai agĩre ona rĩu gwatuĩka tuone kĩonereria tiguo. Mimi ile ningeomba national government, sababu mimi niko katika national government, niko na huzuni sana kwa watu wetu ambao wameenda, lakini ithuĩ twatigara, tafadhalini tũbĩndĩ ya wĩnyerekia, twambe twĩnyerekie njobi ambayo imutigane na njobi until Her Excellency mambe meke rigorous exercise ya kurora mbaa cionthe ikorwe na njobi ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro. Your Excellency, hizi baa pia kuna zingine ambazo wenye baa ndio wanatengeneza hiyo pombe. Tafadhali wale ambao wanatengeneza pombe, tutikwenda iganda cia njobi Kirinyaga, hizo zote funga. Alafu second generation, hii pombe ambayo inapewa license ambayo ni second generation, wacha iishe Kenya mzima, watu wote tutengeneze first generation kama lazima ikunywiwe. Kanatea hii maneno ya hii kuua watu wetu with poisonous pombe, ndiramĩta njobi njũragani. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo mũthenya ũyũ wa mũico, tũtigacemania mathiko ma andũ nĩ ũndũ wa njobi. Reke tũke ũbiki, reke tũke maendeleo, reke tũke kũnyita ciana. Tunaomba serikali kuu ya Kenya mtusaidie tumalize this menace.
Asanteni sana, na nimesema poleni sana kwenye nyote ambao mmeachwa. Nitasimama na nyinyi, nitaendelea kusimama na nyinyi na ndirokana kanyu ndimutigite. Asanteni sana.
Na sasa ningependa kumkaribisha the Iron Lady, waziri wa Lands. Sasa alikuwa kule kwa maji, lakini sasa kwa Lands, dada yetu Honorable Alice Wahome. Makofi kwake.
Asante sana dada yangu Gavana Anne Waiguru, pia ni rafiki yangu, na kwa hivyo Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Pastor Dorcas Rigathi, the spouse of the Deputy President, all protocols observed, kanisa, familia, mimi nimekuja kama rafiki wa gavana, lakini pia kwa sababu naibu wa rais nilijua ako na kazi na jukumu kubwa siku ya leo kwa sababu ya hii kifo. Watu zaidi ya 30 waliumia, wengine sasa wamekufa. Na ndaigua haha hena atumia, haha hena atumia, hena atumia, koguo gũtirĩ ũratigwo nĩguo andũ a Kirinyaga mũrĩega, mũrĩega. Gavana ana confirm kati ya hawa wameenda tuko na wamama 6. Hivyo ni kusema kuna watoto wachanga wamewachwa mpaka na mama kwa sababu ya pombe haramu. Naibu wa Rais, uko na kazi ngumu, na kwa sababu hatuna muda wa kuongea, nataka kukupatia nguvu. Nikwambie, tunajua sisi kama serikali umepewa kazi ya kupigana na pombe haramu na kupigana na bangi na dawa za kulevya. Tena umepewa kazi ya kupigana na makatel ambaye iko kwa kazi ya kahawa. Umepewa kazi ya kupigana na makatel nyingine ama wengine wale wako kwa kazi ya majani chai. Siku ya leo, I know you are not a proud deputy president because of this loss. But you know, tunaongea tu uria turaria nĩ ta kũruta ndutu na ndũnahũrana na thua. Ũrute ndutu mũndũ athiĩ ona mbere gũikara nyũmba ĩna kĩ? Ĩna thuya. Githĩ mũtiũĩ thuya na ndutu? Ndutu nĩ ĩrĩa ĩingĩrĩte kũgũrũ kana mwĩrĩ, kwĩna thuya ingĩ cietereire. So today, Ann, you will close the bar, you will take people to court, wanapewa bail, vile askari wengine wanawaachilia hata bila kufika mahakama. We are doing zero sum game, naibu wa rais. Upande wetu wa Mount Kenya twanahũrana nginya na mbara ya mũkoroni nĩguo rĩu ĩno nĩ mbara ĩngĩ nditũ mũno, na twanauga na twanathikana na twanakuĩrwo twanarĩra. Pastor Dorcas siku hizi sasa anaitwa Mama Boys, amechukua hii kazi, tunamuona akiomba akilia. Ona haha nĩ tũrĩrĩte kana tũtirĩrĩte? Nĩ tũrĩrĩte. The problem of this thing, we must deal with it with the law. Governor, pongezi sana tondu nĩwonania rĩu njĩra, lakini naibu wa rais, wacha turudi bunge. Hii pombe yote haramu inafika mashinani yote, tuchukue sheria, tupige marufuku iishe kwa miji na kwa grassroots places. Hii baa yote itaisha, bila pombe haiwezi kuwa na baa. Tunginina nyamu ĩno na kũrĩa ĩrugagĩrwo ĩtanoka kũrugĩrwo gũkũ rĩ, githĩ ndĩathira? Tũngĩrehe watho rĩ wa kuga njohi ĩno yothe haha, ndaigua hata hawa vijana wote hawa marauga njohi ĩthire, mũrauga njohi ĩthire. Tũrehe watho wa kũmĩnina matũra-inĩ maitũ mothe, ĩikare na kũu ũguo kũndũ kũraihu tũtarĩ. Unajua naibu wa rais hakunywi pombe, Kwa sababu aliombewa na Pastor Dorcas mpaka hiyo kitu akawachana. Twina president utanyuaga njohi ile tutioyo ũguo. We as a country, Your Excellency, Naibu wa Rais, we have the greatest opportunity to deal with illegal haramu, pombe haramu once and for all, because we know you people do not tolerate, do not drink, do not entertain alcohol. Hii kitu tuondoe kwa mashinani, anake aya tumarehere wĩra wa gwaka nyũmba, anake aya tuthondeke kahũa, nao mambĩrĩrie gũtua kahũa na mambĩrĩrie kũrĩma kahũa. Hii yote tuondoe, and that is the only way you will get rid of inaitwa hiyo association, Bar Owners Association. Na niĩ nĩ ndĩmoĩ, ndũĩ ndĩrarĩ mũjumbe kũrĩa Kandara. Rĩu we wĩna mũnyaka tondũ ndũretia gĩtĩ rĩngĩ. Hũrana na andũ aya, no wega nĩ tũgũteithĩrĩrie na watho, tũgũteithĩrĩrie na kĩ na watho. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime na ahorerie ngoro citũ na cianyu makĩria mũno family. Na ũrĩa naibu wa rais ekuga nĩguo tũgwĩka.
Asante sana waziri, nĩwaigua akiuga gũtirĩ gĩtĩ ndĩretha. Andũ a Kirinyaga nĩ mwetĩkĩra ũguo? Aya, kwa heshima kuu ningependa kumwalika the spouse of the Deputy President, Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi, Mama Boys, aje atuongeleshe. Tafadhali mkaribisheni kwa makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a Kirinyaga, Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Governor of Kirinyaga, all protocols observed. I stand here today. Ngoro yakwa ĩinamĩte. Tũrarĩ haha mũthenya wa Juma ĩrĩa ĩrathirire. Andũ a Kirinyaga, Ngai nĩ aiguĩte mahoya kana ndaiguĩte? Nĩ aiguĩte? Tondũ Ngai mũngĩhoya na mũmwĩtĩkie na ma, nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Andũ aya makomete haha mahana andũ angĩ marĩ itũũra-inĩ rĩetagwo rĩa Bethany. Kwarĩ mũtumia wetagwo Martha na Mary wao na Lazaro agĩkua. Jesu nĩ aikarire agĩũka agĩkora athikĩtwo, aya matithikĩtwo. Thirikari ndĩkĩrĩ haha, kanitha ndĩrĩ haha, itũũra rĩtirĩ haha, security apparatus githĩ matikĩrĩ haha. Watho wa Ngai ugĩte ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩma? Watho wa Kenya ugĩte mũndũ ndakorage ũrĩa ũngĩ. Ũguo magoti, borithi, administration, kanitha, ona nginya communities, wĩra witũ nĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ, nĩguo kana tiguo? Ũũ tũrona haha nĩ kuonania ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari, kanitha na matũũra na andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ igoti rĩa andũ aya nĩguo magitĩre mĩoyo ya andũ acio, nĩo anene a kũraga andũ arĩa angĩ. Andũ makethugunda nĩ tondũ mena mbeca na nĩ mekũhota kũhakana, makahokana, makoka magathondeka njohi ĩna thumu, makaoraga ciana cia athĩni, makaoraga athĩni. Tũroigire Ngai e matu-inĩ, na twahoya Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ona to njohi theri, kwĩna nginya bangi Na ndawa ciana citũ ciraheo. Deputy President, baa cihingũrĩtwo cikahingũrwo nginya kũrĩa primary ikoragwo, secondary ona hakuhĩ na university. Ciana citũ no kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia, tũtũraga tũthikaga twĩ mapasta na tũroiga ciaigana nĩ cieka atĩa. Gwokwo hĩndĩ ĩrĩa mũroiga andũ mathiĩ marore njohi ĩrĩa njega, ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ njega tondũ kĩrĩkanĩro kĩroiga mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyua njohi ĩrekererie andũ arĩa marathira na athĩni. Na ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtirĩ andũ a gũthira na tũtirĩ athĩni. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu no mũhaka twĩgarũrĩre meciria tondũ mĩĩrĩ ĩno ici ti ng'ombe na ti mbũri. Aya nĩ aciari, aya nĩ arĩa mũndũ na aria mũndũ. And we are sitting here watching. Ta wĩ ũrorere kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marakuire. Kana nĩ ũiguĩte andũ aingĩ magĩthiĩ kwaria magathĩti-inĩ kuga andũ aya nĩ maroragirwo nĩ njohi? Nĩ ta gũtuĩka njohi nĩ njĩtĩkĩrie kũraga andũ, na arĩa mamĩthondekaga nĩ mahetwo rũtha rwa kũraga andũ a Mount Kenya. Na ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũkwenda twĩmenyerere. Githĩ nduona ndoima mwena ũrĩa ndĩ mũtungatĩri, rĩu ndĩ mwena ũyũ wa thirikari, nĩguo? Na ũngĩona kanitha na thirikari ciakuhanĩrĩria, tũngĩruta wĩra tũhinyĩtie, na inyuĩ mũtige gũthiĩ kũgũra gĩkuũ na mũtige kũgũra maithori, mbara ĩno nĩ ĩkũhotanwo. Deputy President, hĩndĩ ĩrĩa marũa makoragwo makĩheanwo thĩinĩ wa counties, kwĩna kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation ĩyo ĩkagwo ĩrehagwo no andũ aya moragĩte andũ aya makomete haha, makahakana, makarehe andũ, makaugĩrĩria, makaugĩrĩria, makaheo ma license. Ũguo nĩ ũndũ ũkwenda ũrorwo, tondũ ona license icio ikĩheanagwo nĩ tondũ itirĩ harari, no nĩ andũ mahetwo njohi amwe na angĩ makahakwo nĩguo metĩkĩre kũheana. Ngĩrĩkia, reke njuge nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ muonete ngĩthiĩ na bũrũri mũgima, ũngĩkona mwene mbegũ anjĩrĩria kũragwo, mũmenye nĩ mwathira, kana tiguo? Ũngĩthiĩ ũrĩme mũgũnda, ona wĩ expert ũrĩkũ na wĩ professor ũrĩkũ, ũrĩme na ũrĩme wega, ũtarĩ na mbegũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgetha. Nĩma ciana citũ nĩ ikuĩte cia kahĩĩ, na nĩkĩo muonete o mũthenya o mũthenya ndĩrathiĩ ngĩmaragĩria. Rĩu ona ndacũthĩrĩria haha, rĩrĩa tũrathire tũkĩaragĩria mwana wa kahĩĩ, rĩu ona ti aingĩ haha, rĩu maracokereirie aciari ao na maithe mao na arĩa nyina, rĩu no watigara. Na marambire marahe ciana cia tũhĩĩ, maraheo njohi, marathira, tũratigwo na atumia a ndigwa. Rĩu atumia a ndigwa ningĩ nĩ makorogerwo thumu nĩ waya. I want to say we are very sad. And it is not possible that the laws that are supposed to protect life are the same people who we have employed with our taxes. They sit in their courts, they sit in wherever they are as civil servants. And the only thing they do is to entertain themselves with corruption and killing our people. I pray, because I was here on Saturday and we prayed, that this is going to be the last time. I'm also speaking on behalf of the church because we are here. The church does not need any permission from anybody to protect life. Our constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray and we are going to act.
We are going to be where our people are, and we are going to make sure that the people of Kenya are protected by the law of God and the law of the country, because this is the government. May they be poor, they need to be protected. And this is exactly what we are saying today. If you see the church there, we are united and we are saying, ciana citũ, ĩtĩkĩrai mũke mũrĩre kanitha-inĩ, nĩ tũkũmũhe irio, tũmũthambie, tũmwarĩrie, na tũcoke twarie na thirikari tũmenye ũrĩa mũgũthiĩ rehabilitation na mwetherwo mawĩra marĩa mũkũruta. Ũguo nĩ wega. Ngai amwĩke wega. Our governor, come now and invite the deputy president.
Na sasa ningeomba kwa heshima tusimame tumkaribishe naibu wa rais ambaye pia ni kiongozi wetu upande huu wa Mount Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Tumpigie makofi tafadhali.
Asante sana. Tafadhali tuketi, tafadhali tuketi. Asante sana kanisa, baba wetu maaskofu waliokuweko hapa, familia za hawa wapendwa wetu ambayo wamelala hapa, gavana wetu wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru, seneta wetu Bwana Murango, women rep wetu Gacheri, jumbe Mary Mainge, wale wajumbe wote ambayo wamefika hapa, waziri wetu wa ardhi na manyumba Alice Wahome, secretary wetu cabinet Mercy Wanjau, our PS Muthoni, na wale wote ambayo wamefika hapa kuomboleza na kuja kuwasindikisha hawa wapendwa wetu. Hamjambo. God is good and all the time. Ngeithia iciarĩra-inĩ Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nimefika hapa pia nikiwa na huzuni kubwa na majonzi kwa kupoteza watu 17 kwa safari moja, na wengine wamepoteza macho na wengine wanaendelea kukufa. Kuna wawili wamekufa huko Mwea East jana jioni kwa sababu ya hii pombe haramu ambaye ni sumu, ambaye imeuzwa hapa Kirinyaga, imeuzwa hapa katika eneo ya Mlima Kenya na Kenya nzima. I want to say as a leader, particularly from this region, my heart aches, my heart bleeds in shame as we bury 17 people at a go for having consumed poison being sold as alcohol by our very people. We are very saddened as a government, as a people, that despite the efforts that we have made to eradicate illicit brew in this country and specifically this region, we had a good 70% success, but that now is being eroded. And I must say, the weakest link in this fight against illicit brew is our courts of law. The second link from the courts of law is the National Police Service, followed by the National Government Administration. And I want to say that we feel very low as a nation that our courts of law, despite being presided over by parents, are working against the very people that they serve.
By giving court orders to allow merchants of death to continue selling poison to our children. I want to say these people who are selling this poison, we now want to call them and treat them as merchants of death. And we will deal with them as merchants of death. I want to appeal to my sister, Lady Justice Martha Koome, our daughter from here, from Meru, to talk to the judges and the magistrates and request them not to allow more deaths in this country. This man who sold this poison has been arrested and arraigned before court for a record 16 times. He is given fines that are mockery of justice. And he continued to sell these products. And this is the result that we have here today. Sisi upande wetu wa national government, we have taken decisive action. And what is remaining are the courts of law to do their work. When this matter happened, we recalled the entire county security team to Nairobi for investigations and disciplinary action for acts of omission and commission. We are embarrassed ya kwamba ile pombe iliua hawa ilikuwa exhibit katika police station. Polisi wenyewe wakachukua wale wanatakiwa kulinda maisha, wakauzia huyu mtu ya California na yeye akauzia hawa. Sasa matunda ndiyo hii. The OCS and the three officers have been sacked from the National Police Service na wamepelekwa kotini, na tunaomba mahakama itafutie hawa justice. On top of that, Kiamaciri Police Station and Kangai, we have removed the entire station from constable to OCS, tumewatoa. And I want to say, nikiwa hapa Kirinyaga, President William Ruto amenituma na rambirambi zake akiwa na huzuni sana. Tumekuwa na yeye jana kabla hajaelekea Addis Ababa, na akaniambia kuhuzunika kwake, na akanituma nilete rambirambi na nimwambie watu ya Kirinyaga ya kwamba serikali yake sasa imetangaza vita kali dhidi ya wale wote wanahusika, wakuwe ofisa tawala, wakuwe polisi, wakuwe merchants of death, anybody involved in this space of killing our people, tutapambana na nyinyi sasa head on. And I want to announce on behalf of the president that we have agreed as an administration, hakuna ofisa yeyote ya polisi atashindwa na kazi apigwe transfer, because that is transferring a problem. Na hizi kaunti zote ni part of Kenya. So wewe ukishindwa na kazi hapa Kirinyaga, umechukua hongo, watu wamekufa, hatuwezi peleka wewe Kiambu kwa sababu utaenda kuua watu huko. So officers mko hapa, nataka kutangazia nyinyi, hakuna mtu atapigwa transfer. Kama umeharibu kazi, uende nyumbani. Full stop. And hatucheki na mtu kwa sababu this is a national shame. Hii pombe yote ikiletwa hapa Kirinyaga, hii machifu si walikuweko? Si polisi walikuweko? They are part and parcel of this syndicate and this shame. And it cannot happen. It cannot be ya kwamba sisi tutakaa tu namna hiyo kama serikali tuone watu wetu wakiuawa. I want to say Governor Waiguru Has really tried. I am a witness. Katika magavana wetu, huyu gavana wetu amejaribu. Anatishwa na hao bar owners, haogopi. But as national government, we have not given her the necessary support. Kwa hivyo gavana, wewe usikuwe na wasiwasi sasa. The president and I and the entire government will support you fully. Usiogope. Those measures you have announced today, you will have the backing of the national government and the county security team to enforce them. I am just asking the judiciary, huyu governor akisema license ikuwe vetted afresh, hiyo watu wakikimbia kotini, tafadhali msipatie order ya kusimamisha Waiguru afanye kazi yake. Tumekubaliana? Mungeomba mahakama itukubalie governor afanye kazi yake. Nyinyi judges muangalie hii picha. Nataka munipigie picha watu yangu nitumie Chief Justice. Angalie. Si nimtumia hii picha? Ndio aambie watu yake. Governor na watu wetu wapatiwe nafasi to deal with this problem. Because wanapeana kitu inaitwa ex parte order, wanasikiza pande moja, wanatoa order. Hii sumu yote nauzwa hapa Kenya, mahakama ndio wamekubalia sumu nauzwa. Na sasa tunashindwa sasa, hii kotini ni ya kusaidia Wakenya ama ni kuhangaisha Wakenya? Sisi as a national government, we are going to do our part. I agree entirely with the statement by governor and the leaders here. There is no way a chief, an assistant county commissioner, a deputy county commissioner or county commissioner can run a bar anywhere in the country. There is no way a police officer can run a bar. That is clear conflict of interest and it is not possible. So mimi nataka kutangaza on behalf of the president and the government ikiwa hapa, wewe kama ni police officer uko na bar, uamue uache kazi uendelee na bar, ama uache bar uendelee na kazi. Period. And I want to ask our members of the National Assembly and the MCAs, please submit to my office all bars that are run by our officers and their names, so that immediately we take action. Na tuanzie hapa Kirinyaga. Hiyo ikifika Monday mnipatie majina. Ofisa fulani ako na baa hii, huyu ako na baa hii. Waitu. Yeah. Regional commissioner is here. Regional police commander, you are here. Your officers are not going to run bars in this region. They must do their work. Ama waliletwa hapa kuendesha bar? Kuna mtu aliletwa hapa kuendesha bar? Mtu kama anataka kufungua bar, awache kazi akafungue bar kwao. Lakini we cannot allow that. And that will apply for the entire country. Because there is no way they can enforce the law when they are flouting the law. Ni kama siku ingine polisi walikuwa wamenunua matatu. Ikakuwa sasa gari ya polisi hata kama imebeba abiria overload hawezi simamishwa, kama haina miguu hawezi simamishwa. It cannot work. And I don't think it is fair, it is right for officers to engage in business that clearly is conflict of interest. Mimi niseme hao watu OCS huyo na hao officers wamepelekwa kotini. Let the law take its course, and going forward that is the way. Ukivunja sheria, even if you are in uniform, utaweka uniform chini, uende kwa bao ujibu, so that we are able to make progress. Mimi niseme niĩ nĩngwenda kuria macibu maitũ, assistant chiefs na macibu, kĩrauni kĩu mũhetwo macibu, assistant chiefs, nyũmba itũ yathira yaninwo nĩ njohi mwĩroreire. Kĩrauni kĩu rĩ nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Eh? Rĩu cibũ wa gũkũ rĩ arauga atĩa? Eh? Arauga atĩa? Eh?
And Regional Commissioner, I trust you have interdicted those chiefs. Have they been interdicted? You must interdict them immediately pending investigations. Because it cannot happen. Nyũmba ĩno itũ ĩraninwo nĩ njohi, macibũ na mahedimeni meroreire. Mũkaheo ciringi 200 mũkendia nyũmba yanyu. Mũkoya mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ, mũkareka thumu wendio. Mũkĩĩtaga macibũ, mũkĩĩtaga anene. Nĩ anene a thaa cigana? Eh? Nĩ anene a thaa cigana? Eh? Na mimi Regional Commissioner, my brother, I called all of you to Nyeri and we agreed this situation, Bwana Regional Commissioner, is not acceptable. It is not. And it will not happen. And I want you on Thursday to call all the chiefs and assistant chiefs in Nyeri. I'll come and talk to them, and we give them 2 weeks to decide what they want. Do they want to continue working or they want to go home? We'll have that discussion. Nĩmũkwenda ndĩmete tũiguithanie na niĩ tondũ rĩu ndĩ mũciari na ndĩ ithe wanyu, niĩ macibũ maya ndikwenda mainũke tũtaranĩirie. Nĩguo nĩngwenda moke tũrorane maitho kwa maitho, ndĩmarore ũguo, ndĩmarorete ũguo matakũgucia, ndĩmorie nĩkĩ kĩratũma macibũ maitũ nyũmba itũ yathira mwĩroreire mwĩkĩrĩte kĩraũni mũkiugaga mũrĩ anene. Ndĩmete. Bwana Shisia, on Thursday at 10, you call all the chiefs and assistant chiefs from this region. I'll come with Professor Kindiki and we face these men and women on the face and we have a conversation. Now I am willing and I'm ready. And the president has supported me to a man. If it means us removing all chiefs and assistant chiefs and employing fresh ones, are prepared. Niko tayari. Katiguo. Twauga mainũke marĩ othe mainũke. Na gũtirĩ kũndũ ngũtwarwo. Twandĩke andũ erũ. Gũtingĩhotekeka gĩconoko gĩkĩ kĩ haha. Eh? Gĩkĩ gĩconoko gĩkĩ ndingĩtĩkĩra na president ndangĩtĩkĩra.
Wananchi wameamua. Excitement. Wamechomea kila mtu.
Na njuge niĩ ũrĩa andũ maranjĩra, ĩĩ Rigathi wa Gachagua, andũ aya njohi nĩ oru mũno, ĩĩ marĩ na mbaa, ĩĩ mena mbaa mĩindi me hinya mũingĩ mũno gĩsiasa, siasa yaku yahota gũthũka, ĩĩ tigana na mbara ĩno nĩ waingatire mũtutho, ĩĩ onawe wahota kũingatwo, onokorwo no nyingatwo rĩ, kwa nyina Gachagua nĩndĩraingatĩtwo? Kaĩ niĩ ndĩaga kwa mũndũ? Njuge ũũ, ona niĩ nguga ciaigana nĩ ciaigana. Ĩĩ, police officers we shall deal with. We will deal with them. County commissioners will deal with them. But these chiefs and assistant chiefs are our people. Ici nĩ ciana citũ. Andũ arĩa angĩ magĩtwendia makĩoya mahaki ciana citũ ikue, macibũ maitũ na assistant chief matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me hau tondũ nao nĩ ciana cia nyũmba ĩno. Katiguo? Borithi no moe mbeca tondũ amwe hihi ti a gũkũ meke ũrĩa makwenda, no macibũ maya na ma assistant chief aya nĩ a gũkũ, na ciana na marendia andũ ao makamendia ciringi 100, ciringi 200. Nĩ tũgũcira na mũthenya wa kana na nĩ ngamũcokeria riboti ĩrĩa twaiguithania. No kũrĩ andũ makũrĩa mũciĩ na ti erĩ kana atatũ, ĩĩ ti erĩ kana atatũ. Ũkenjĩre magavana maitũ aya nĩ Mũmbi wa Igũrũ, Mũtahi wa Kahiga, Joshua Irũngũ, Kĩarie Badilisha, Susan Kihika, Kimani wa Matangi, Ceci Mbarire, Muthomi Njuki, Kawira Mwangaza, Irũngũ wa Kang'ata. Ciana citũ ciathira mũhete andũ marũa manine ciana citũ.
Ciana ici kairĩ ciao magavana na nĩo mamũthurire andũ aya makĩmũhe hinya wa gwĩka ũrĩa mũkwenda. Mũngiuga mũtikũheana marũa maya rĩ, mũngĩtwarwo kũ? Eh? Mũngĩtwarwo kũ? Magavana maitũ mwareka nyũmba itũ ĩthire mũitĩ-inĩ mũkiugaga mũrĩ anene. Marũa maraheanwo, makaheanwo, makaheanwo, makaheanwo. Mũndũ arendia thumu akanengerwo marũa, thiĩ wendie. Mũkongania mbeca atĩ mwake barabara, bara ici no mũrakĩra. Ciana ici citũ ciathira rĩ, no ũgathiĩra bara icio? Eh? Mũtikĩũnganie mbeca mwake mocarĩ. Kana tiguo? Itoto no yakire mocarĩ nacio. Mbia icio cia njohi mũtwakĩre mamocarĩ. Gavana atarĩria haha ũrĩa mbaci nyingĩ gũkĩra cukuru. No ũyũ witũ, ũyũ mwana witũ nĩ ageretie tondũ nĩ ahũranĩte mũno na andũ acio. Na gavana wewe ngatha ya rũrĩrĩ ngũcokerie ngatho. Kinyĩra hau mwana witũ nĩ tũgũkũgitĩra. Nĩ tũgũkũgitĩra. No magavana mangĩ matiendaga kũmenya. No maraica ici maraheana, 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 maraheana. Mũcoke rĩu ũkanie kũndĩrĩra atĩ Rigathi wa Gachagua tũteithie. Ngũmũteithia atĩa na marũa ma kwendia njohi ĩrĩa njũru nĩ inyuĩ mũraheana? Niĩ njuge kwĩ mbara ya nyũmba na ya mũhĩrĩga. Ĩno nĩ ya mũhĩrĩga na nĩ ngwenda kũria magavana aitũ othe nĩ ngũmeta. Nĩ ngwĩta ma MP maitũ mothe tũcire. Nĩgetha ũrĩa ũkũrega kũrũa njohi na mbara ĩno, njĩre andũ a nyũmba itũ ng'ania nĩwe ũraregire. Nĩ mũkwenda njĩke ũguo? Nĩ mũkwenda njĩke ũguo? Na nĩkĩo ndĩraugire, ndĩronire anake angĩ makĩaria haha ndeto cia ũteti atĩ wa 2032. Rĩu rĩ, mũraria ũhoro wa 2032, nyũmba ĩno itũ yathira mũgathurwo nũ? Eh? Nĩ kũgũrũka kana nĩ gũthiũrũrwo? Eh? Nĩ kũrota? Angĩ mararia atĩ generational change. If this generation is wiped out, instead of coming to help me, we save this generation. You are talking nonsense about generational change. An entire generation is almost extinct. This menace is an existential threat to the people of this region and our young people. I want those young leaders first, before you can talk of generational change, first come and join me. We save that generation you are talking about. Katiguo? Rĩu rĩ gũkũ gĩtarũ gĩkĩ ma nĩguo tũkomeirwo nĩ thĩna ũyũ wa njohi. Nyũmba itũ nĩ gũthira ĩrathira. Atĩ na anake atĩ marathiĩ kwarĩrĩria ũrĩa makaneneha mwaka 2032. Mũkaneneha mũthurĩtwo nũ na andũ aya nĩ gũthira marathira. Eh? Nĩ ngwenda kwĩra atongoria aitũ mamenyerere mũno. We face an enemy as a region. And this enemy is real. You can see. Look at here. Mũrore haha. Mũnjĩre. Kana nyũmba ti gũthira ĩrathira. Eh? Nĩ gũthira ĩrathira kana ti gũthira ĩrathira? Eh? We have a battle ahead to be able to face the courts and tell them stop it. To tell the police, no, it cannot be. To tell our chiefs, please, you must wake up. To deal with the merchants of death. That is a real question in this region today. And I stand here as your leader. I can tell you with certainty, this is our biggest threat as a region. And I want to ask all leaders from this area, and Mheshimiwa Alice Wahome, I want to thank you for coming in solidarity with our people. PS Muthoni, asante kwa kufika. Mercy Wanjau, asante. We must join hearts together. Elected leaders, governors, those in the executive, because the region is under real threat to be extinct. Na nĩ ngwenda kwĩra atongoria aitũ othe, please, let us focus. This is a challenge in this region. Other things can come later. But for where I stand, from what I see, if we don't work together, and that is why I've said I want the chiefs to come. We have a conversation. We agree.
And I'll call akina Alice Wahome and other leaders to come and talk to our chiefs as mothers and tell them it cannot be. It cannot be. Mimi nikimalizia niseme tumekuwa na shida ya kahawa, tumejaribu na rais na inaanza kuingia laini. We were in cabinet on Wednesday and the cabinet under the chairmanship of the president directed ya kwamba wakulima wa kahawa waletewe bolea ya 2500 kwa society ama kwa factory wachukulie hapo. Number two, we are compiling all the debts ya wakulima ya kahawa so that we can look at how as a government we shall help our farmers. Mambo ya majani chai tunaendelea kuangalia. Last time we had a good bonus, we expect even a better bonus this year. Lakini hiyo mambo yote tunafanya bila vijana ya kufanya kazi, iko kazi hapo? I want to thank the church for standing with our people. And I want to ask MCAs pia, nitakutana na hawa. The way Alice Wahome amesema, solution ya hii maneno ni sheria. The County Assembly of Nyandarua waliweka sheria nzuri sana. I want to ask the Speaker Muteti and the MCAs ya Kirinyaga, na nitaita MCAs wote wa Mlima Kenya, so that we fast track these laws, so that we have heavy penalties for people who sell poison, for people who manufacture poison. Again, the president has instructed me to convene a meeting of the Ministry of the National Treasury, Interior, Trade and Investment, KRA, Counterfeit Authority, KEBS, so that we discuss about ethanol and we discuss about the manufacturing of second generation brews. Kwa hivyo kazi itaendelea. Nĩtwaiguithania andũ a nyũmba itũ, tũthiĩ na mbere, tũhũrane na ũhoro ũyũ, eh? Na niĩ wona mathana manjia gũkũng'orania, mũtikaiguĩre mũndũ tha. Mũndũ wothe ũrenda andũ makome haha, ũcio ti mũndũ mwega. Mwaigua cibũ abutwo, mũtigatwĩre atĩ no wanyu. Mũkamũria andũ arĩa makomete harĩa rĩ, magĩkoma harĩa warĩ kũ? Eh? Nĩtwaiguithania? Na nĩ we tigai nĩ mũkũigua. Eh? Kwenda gũkĩria hau, kwenda gũkĩria hau, njoke wa mũico ngĩrĩkia njuge andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, ndĩrenda kuga ũrĩa ndaugire Kiambu na njokere na kũrĩa kũngĩ. Nyũmba ĩno itũ, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Twatũraga tene tũgayanagio tũtanohĩga tũkorĩra. Mwaka wa 1992 tũkĩgayanio, andũ a gũkũ Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ na Laikipia na Meru na Embu na Naikuru makiuma Kĩbakĩ thutha, andũ a Mũrang'a na Kiambu makiuma Matiba thutha, tũkĩũrĩra. Mwaka wa 1997 tũgĩka ũguo, amwe makiuma Ngiru thutha, angĩ Kĩbakĩ, tũkĩũrĩra. Mwaka wa 2002 tũkĩũhĩga, tũkiuga tũtikagayanio rĩngĩ, tũrĩciraga kĩmwe. Kuma rĩrĩa twohĩgire tũtirĩ twauma thirikari-inĩ. Mwaka ũyũ ũrokire wa 2022 tũranyitana ta nyũmba, tũrathura William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Rĩu nĩ ndĩronire anake angĩ makĩenda kwanja kũgayania nyũmba itũ, ĩ atĩ andũ a Mũrang'a gaka nĩ kahinda kanyu, ĩ Nyĩrĩ mwarĩ na kahinda, ĩ Kiambu. Rĩu ũngĩaria mĩario ĩyo rĩ, ĩ namo andũ a Embu mangiuga atĩa? Ĩ andũ a Meru, ĩ andũ a Naikuru, ĩ andũ a Laikipia. Macio nĩ maũndũ ma kwenda kũgayania nyũmba itũ nĩgetha tũharaganio ta mai ma thero. Nyũmba ĩno itũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ, na nyũmba ĩno itũ ĩciraga gĩkĩ, ĩciraga gĩkĩ. Nĩ mũkwenda tũgayanio? Nĩ mũkwenda tũgayanio? Tũkwenda twaragia kĩmwe, na ithuĩ tũkwenda nyũmba ĩno itũ ithuothe tũnyitane thutha wa President William Ruto, nĩgetha maũndũ ma nyũmba ĩno itũ tũkahotaga kũrora twĩna hinya nĩ ũndũ wa ũingĩ witũ na ũrũmwe witũ. Na tũngĩka ũguo nyũmba ĩno itũ maũndũ mayo marĩikaraga marĩ mega hĩndĩ ciothe. Na nĩngwenda kwĩra atongoria aitũ aya anini arĩa hihi matoĩ history.
Ya thĩna ũrĩa tuonire rĩrĩa twagayũkanaga, makahoyaga kĩrĩra kũrĩ athuri, tondũ wanaruona rĩ matige kũrũgarũga, tondũ matiũĩ, morie merwo nyũmba ĩno itũ rĩrĩa yagayanagio maũndũ maitũ marĩ moru mũno. Kuma rĩrĩa twahĩgire tũkĩnyitana, maũndũ maitũ makĩagĩra, na tũkwenda maũndũ maitũ maikare marĩ mega hĩndĩ ciothe. Koguo niĩ ndikwenda gũkĩria kuma hau. Ndamaka mũno atĩ andũ aya me haha, mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka mĩnini mũno nĩ 38, hena wa mĩaka 73 anyuĩte njohi. Rĩu mũndũ wa mĩaka 73 e njohi-inĩ, eh? Ũngĩ ena 60 kĩndũ. Rĩu rĩ, tumĩte rĩu kũrĩ anake, rĩu nĩ cũcũ na guka, eh? Na ũhoro ũyũ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ tũkwenda PS witũ wa public health ũtũtũmĩre psychologist na counseling moke mateithie family ici mamarĩrie, tondũ nĩ makwenda kwarĩrio nĩgetha meciria mao mahorere na mahote gwĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ maikarĩte, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na njoke njuge, gavana, ũkĩhinga mbaa ũririkane wines and spirit ona nĩcio njũru nginya gũkĩra mbaa, eh? Kana tiguo? Acio nĩo marenderia nginya ciana cia cukuru tũmenyore, eh? Na nĩ andũ oru tũthuma. Na njuge atĩrĩrĩ, thũ ya nyũmba ĩno itũ no andũ a nyũmba itũ. Thumu ũcio ndũrendio nĩ andũ kuma kũndũ kũngĩ, no andũ mararia ũguo tũraria marendia, mũgathiĩ mũkenderia ciana cia cukuru njohi na bangi, atĩ mũtonge mũtonge narua, na inyuĩ mũnine ciana cia andũ arĩa angĩ. Amũtigĩra Ngai mũmenye ona mwehitha kũrĩ ithuĩ, Ngai no aramuona mũkĩũraga ciana ciene, ona inyuĩ mũrĩ ona ciana. Ona twaga kwĩrĩhĩria, Ngai witũ nĩ agatũrĩhĩria. Ũũ mwatuĩka riũa rĩmwe na marĩa mangĩ mwĩkĩte mataroneka, inyuĩ nĩ inyuĩ thũ cia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na mũtikona wega. Ona mwatonga atĩa, indo icio mũtigakenera. Ona mwagũra makari mahiana atĩa, mũrĩararaga mũtarĩ toro, tondũ ici mbeca nĩ nume. Ona mwagũra mathuti mahiana atĩa, mũtikagĩa thayũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtonga na kũnina ciana iria ingĩ na kũraga andũ arĩa angĩ. Ĩyo nĩ ndeto ya gĩconoko, na tũgaconoka mũno atĩ thũ ya Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũcio ũrendirie nyamũ icio rĩ, nĩ to wa gũkũ. Njuge reke twĩmenyerere mũno, nĩ tũtige gwĩka maũndũ matagĩrĩire tũkĩenda atĩ gũtonga narua. Gũtonga nĩ kwega, no mũndũ atongaga kahora. Ũthiĩ ũrĩme mũcere gũkũ Mwea, ũrĩme macani, ũrĩme kahũa, ũige nduka yaku, wendie cabaci, we nĩ ũgũtonga. To nginya ũrage ciana ciene nĩgetha ũtonge narua. Na kwa hivyo mimi nimalizie hapo niseme the new officers wamekuja Kirinyaga, please restore sanity in this county. The regional commissioner and your team, please restore sanity in the region. We will talk to the others in the rest of the country. As I've said, we'll have that meeting on Thursday, and we will chart the way forward. But it's not going to be business as usual. Heads must roll, and we must have several casualties. Since we have these casualties here, on the government side, there will be casualties too. It's only fair. These are very serious casualties through death. We must have some casualties through sacking as well, so that we play a level playing field. Nĩgetha tũthondeke kĩwanja gĩkorwo kĩrĩ level. Ũguo no nginya andũ aigana ũna nao thakame ya andũ aya ndĩngĩũrĩra thĩ bũrĩ. Ĩĩ, kũrĩ andũ aigana ũna onao magũthiĩ njĩra yao mainũke meroragĩre, no tũtingĩtĩkĩra ndeto icio. Nĩ twaiguithanirie andũ aitũ, tũkwenda tondũ tũtikwenda gũikara mũno nĩgetha aciari aya gavana ngũcokerie ngatho nĩ ũrateithanirie na thirikari nene kũrũgamĩrĩra mathiko maya, kũgũra mathandũkũ maya, ngari cia kũmainũkia na ũteithio ũrĩa ũngĩ wothe tũkũheana ũraheanirwo nĩ thirikari nene, na ndahũrĩra gavana tũkĩiguithanĩria na ngũcokerie ngatho.
Tuteithĩrĩrie family icio na marĩkia kũinũka nĩ tũkwenda tũrĩkie nĩgetha o family yoe mwĩrĩ wao, nĩ tũmahete ngari mainũke mũciĩ mathiĩ mathike mũndũ wao, mahote kũmũrĩrĩra, mahote kuomboreza kĩ family. Nĩ kaũndũ karitũ mũno na niĩ ngaigua ngoro yakwa ĩcucĩkĩte, ngaigua njagĩte hinya, ngaigua hũrĩkĩte mũno ta mũtongoria wa gũkũ atĩ twathika andũ 17 riũa rĩmwe nĩ ũndũ wa ndũrĩka cia andũ ikĩenda gũtonga narua na andũ a thirikari kuoya ihaki makarega wĩra ũrutĩke. Na o rĩngĩ nĩ ndoria Chief Justice arĩrie majaji make na ma magistrate matigane na ithuĩ tũrute wĩra ũyũ, matũhe thayũ na matũhe kanya tũhũrane na njohi ĩno matagũtũingĩrĩra, tondũ nĩo maragiria mbara ĩno ĩhotekeke, tondũ mũndũ arathiagirio kwendia thumu akahanyũka igoti-inĩ agoka na court order, wĩra ũyũ ũkaritũha na ũkaritũha. Na inyuĩ aciari ngĩkĩrĩkia na anake na airĩtu rĩ, ona inyuĩ mũgĩtuĩke andũ ogĩ, tondũ na inyuĩ gũthiĩ kũgũra thumu mũkanyua rĩ, no ũrimũ. Ati ũrimũ? Yeah. Mũkĩũĩ njohi ĩno nĩ mũĩ ti njega, nĩ muona nĩ yoraga andũ na no mũranyua. Onokorwo nĩ tũragiria acio mamwenderie rĩ, we ndwambe ũgĩtige kũgũra kĩndũ kĩũru. Ũguo batha ahunjia, ũrathũkia mwĩrĩ waku nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩ ũrathũkia? Ũgathiĩ ũkagũra kĩndũ gĩa gũthũkia mwĩrĩ waku, ũkaruta mbia ciaku iria ũnogeire, ũkagũra thumu ũkanyua ũgakua kana ũkora maitho. Ũgacoka kuga thirikari tũteithie, noguo nĩ tũgũteithia ĩ, no nawe to nginya ũkĩambe ũgĩteithie. Nĩ to nginya wĩteithie. Kwĩ mũndũ ũrarutĩtwo gwake nyũmba agĩthiĩ kũgũra njohi ĩyo? Gũtirĩ mũndũ ũrarutĩtwo gwake nyũmba. Wauma o gwaku wethamba wega, woya mbeca, wathiĩ wagũra thumu. Koguo na tũkiugaga nĩ tũkũruta wĩra witũ ta thirikari, ona ithuĩ o ene reke tũtige kwĩyananga mĩĩrĩ itũ, reke tũtige gũthũkia mĩĩrĩ itũ. Na batha nĩ ahunjia wega mũno, ngũcokeria ngatho. Arabu he mũhunjia ũricaitire kĩrĩkanĩro gĩothe. Nĩ ũgeririe mũno mũriũ. Ithe ndageririe? Nĩ ngũkũhe ciringi 100,000 ũthiĩ ũkĩrĩaga. Niĩ ona ndingĩrwo njokere maũndũ macio ona ndingĩkinyia kuota. Ithe ndageririe mũno. Nĩ ageririe? Mũtwe yake nĩ ta kompiuta. Rĩu tũrenda andũ ta acio, ti mĩrebi ĩkomage mĩtaro-inĩ. Acio nĩ andũ arĩa tũrenda gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ na Kĩrĩnyaga. Atĩ mũndũ arathoma Bibilia yandĩkĩtwo kĩongo na kompiuta. Asanteni sana. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwaramĩrie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ njohi njũru, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, amũhe ũgĩ wa kwĩmenyerera. Mũthiĩ na mũthiĩ na wega. Asanteni sana.
Asante sana, tusimame sisi wote sasa, sababu tunamalizia ibada na pia speeches. Naomba naibu wa rais